Kwingineko kwenye kaunti ya Lamu, kaunti hiyo imeshirikiana na wasanii wachoraji kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu kuimarisha usanii katika kaunti hiyo. Tamasha hilo la sanaa ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu katika kaunti hiyo ya Lamu lilianza siku ya Alhamisi na linatarajiwa kumalizika hapo kesho, yani siku ya Jumapili, na linanuia pia kuimarisha utalii. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Wasanii wa uchoraji, kuchonga vinyago na kuunda mapambo wamejumuika katika tamasha ya sanaa kaunti ya Lamu kuonyesha kazi ya mikono yao pamoja na kuimarisha vipawa vyao kwa jinsi tofauti.
Lamu has great dhow builders, which is part of art. Lamu has excellent architecture, which comes from Iraq, Babylon before, which are buildings in Lamu.
Tamasha hii ambayo ni tofauti na ile ya kitamaduni ya Lamu imefanyika kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Lamu na wasanii kutoka mataifa mbalimbali.
To open the art workshop, which is a training for local school teachers and local artists who need to learn different techniques. And the point of this art workshop is to also network with international and other local artists.
Kipaji wapata mtu yuwaimba vizuri, anaweza perform kwa stage vizuri, but at the end wakulia tu hapo hapo chini, kwa sababu hupati mtu wa kukupromote kipaji chako yani kipate kuonekana the whole world.
Wasanii kutoka mataifa mbalimbali pia wamepata fursa ya kujaza mapengo yaliyopo katika ukuzaji wa talanta ya usanii.
They said, could you come to the schools and could you give material or could you teach us, because we don't have, right now we don't have material and we don't know how to make paint. Maybe you can help us.
Tayari wasanii kutoka kaunti ya Lamu pekee waliosajiliwa ni 124 huku wengi zaidi wakitarajiwa kushiriki tamasha hii katika miaka ijayo. Tamasha yenyewe itakamilika Jumapili. Mashirima Kapombe, KTN News.